Cooperating. I'm not going.
Madam.
Don't touch me.
Okay.
Don't. I'm not going.
Check the law.
I'm not going. I'm not going.
Can you go?
I'm not cooperating and I'm not going.
What is your right?
Why are you arresting me?
Why do you protest?
Why? Give me a reason. I protest because you're killing us.
Who is killing you?
You police. You're killing us in our communities. Poor communities. Why do you want to arrest me?
Hey.
People power! People's power! People's power! When we lose our fear, they lose their power. When we lose our fear, they lose their power. When we lose our fear, when we lose our fear, no more killings. No more killings.
Nadia Mukami ni moja ya mastaa wakubwa wanamuziki nchini Kenya ambao wameambatana na waandamanaji wengine ambao wamekuwa wakiandamana jijini Nairobi kwa ajili ya kupinga mswada wa fedha na kulishinikiza bunge pamoja na serikali kukataa bunge kukataa huo mswada ambao uko na masuala au mambo ya ushuru na kodi nyingi kede kede ambazo zipo kwenye mswada huo. Na hivyo ni kwamba Nadia Mukami anakuwa ni mfano mzuri na mfano wa kuigwa kwa nchi zingine za Afrika Mashariki, hususan kwa wasanii kujitokeza kwenye masuala ya kijamii kama haya, kwamba tatizo kama hili linapotokea ambalo ni tatizo la kijamii, bila kujali status yako, bila kujali nafasi yako, bila kujali umaarufu wako, bila kujali jina lako, na wewe unaingia mtaani kuungana na wananchi wa chini kabisa, wananchi wa kawaida katika kutetea haki za watu. Lakini pia sio tu wameandamana kwa sababu ya mswada huo wa kifedha, lakini pia wanapinga mauaji ambayo yanafanyika na polisi wa nchini Kenya. Kuna mauaji ambayo yakifanyika, kwa pia wanapinga vitu kama hivyo. Na huu mfano sasa unakuwa ni mfano wa pili baada ya ule wa Nigeria EndSARS ambao wasanii kibao pia unaweza kuona kwa kirefu kile ambacho kilikuwa kikiendelea, na hapo nimesema kwamba Nadia Mukami amekuwa mfano mzuri baada ya ule mfano wa Nigeria kwenye maandamano ya EndSARS ambapo wakina Davido na wasanii wengine maarufu nchini Nigeria walishiriki. Kwa hiyo nchi zingine zinapaswa kujifunza kutoka kwa wasanii kama hao, kwa maana wasanii wa nchi zingine pia wanaweza kujifunza. Unaweza ukatazama jinsi mambo yalivyokuwa yanakwenda.
Constitution haifai kushika watu. Yes, what happened hapa, hakuna mtu ako na weapon. Hakuna mtu, mimi kuja na maji yangu ku protest, so I don't have a weapon. So kama wewe ni police force.
Nasikia uchungu na huko. Nimeanguka literally.